Hii ni Habari Kwanza.
Wizara ya Mambo ya Nje nchini Tanzania hii imefanya mazungumzo na kaimu balozi wa Marekani nchini humo ili kupata taarifa na ufafanuzi wa masuala kadhaa kuhusu taarifa za ugonjwa wa korona ambao ubalozi huo umekuwa ukizitoa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka wizarani, kaimu balozi Imni Peterson amefanya mazungumzo jijini Dar es Salaam na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje nchini Tanzania, Wilbert Ibuge. Katibu mkuu ameeleza masikitiko yake kutokana na namna ambavyo ubalozi huo umekuwa ukitoa taarifa mbalimbali za ushauri na kiusafiri zinazoandikwa na kusambazwa na ubalozi wa Marekani kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo suala la namna ambavyo Tanzania inashughulikia ugonjwa wa COVID-19. Wizara hiyo imepigia mfano wa taarifa za tarehe 13 na tarehe 25 Mei ambazo ziliwalenga raia wa Marekani waishio Tanzania ama wanaotarajia kwenda nchi hiyo. Taarifa hizo zimeendelea kudai kuwa hospitali nyingi jijini Dar es Salaam, bila kuzitaja hospitali hizo, zimefurika wagonjwa wa COVID-19, jambo ambalo sio kweli na lina uwezekano wa kuzua taharuki kwa Watanzania na wageni kutoka nje ya nchi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wizara imemtaka kaimu balozi kutoa taarifa zilizothibitishwa na kuwa hakuna kizuizi serikalini kwa mabalozi kupata taarifa sahihi na zenye ukweli. Hata hivyo, taarifa hiyo haijanukuu maelezo ya kaimu balozi kwenye mkutano huo, na ubalozi wa Marekani pia haujasema lolote kwenye mitandao yake ama tovuti kuhusiana na mkutano huo. Na hiyo ni taarifa ambayo ilikuwa inahusiana na mazungumzo yaliyofanyika baina ya Wizara ya Mambo ya Nje nchini Tanzania na kaimu balozi wa Marekani, ikiwa ni kwamba Wizara ya Mambo ya Nje nchini Tanzania ikimtaka kaimu balozi kutoa taarifa ambazo zimethibitishwa na kusema kuwa hakuna kizuizi chochote ambacho kipo serikalini kinazuia mabalozi kupata taarifa sahihi. Na kwako mtazamaji wa Habari Kwanza na mfuatiliaji wetu, usikae mbali nasi. Unaweza kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa ambapo zinatufikia, taarifa muhimu na taarifa zote kiganjani mwako. Hii ni Habari Kwanza.